Tupo hapa kwa kushirikiana na UNESCO pamoja na SIDA pamoja na Women Level Up katika kusherehekea siku hii maalum ya Pan African Women's Day ambayo inaadhimishwa kila tarehe 31 mwezi wa saba. Lakini sisi kwa muungano wetu huo tumeweza kusherehekea lakini katika wanawake walioko katika sekta ya sayansi. Hivyo basi tumeweza kukutanisha wanawake kutoka tasnia mbalimbali ambazo ni za kisayansi na za kijamii, kwa sababu kuna uelewa kuwa sayansi ni ile sayansi ngumu tu. Kila mtu ni tunaamini kwa nafasi yake anaweza kuwa mwanasayansi na akatumia sayansi katika kuelimisha jamii na kutatua changamoto mbalimbali ambazo zipo kwenye jamii yetu. Tunashukuru sana kwa mwitikio kutoka kwa wenzetu kutoka Zanzibar, wameweza kufika kwa wingi, lakini pia Dodoma, Morogoro kuweza kujumuika nasi katika kuweza kutatua changamoto na kuongeza nafasi ya mwanamke hasa katika sekta ya sayansi. Na katika kufanya hivyo pia, pamoja na yote, tunaunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais, kwa sababu tunaona kabisa rais wetu anasisitiza sana kuhusu mwanamke ajiendeleze kwenye masomo ya sayansi, hadi ameweza kujenga shule katika kila halmashauri ili kuweza kusisitiza au kuonyesha kuwa hii shule wanawake watakaofaulu masomo ya sayansi waendelee kusoma katika shule hii. Lakini tunaamini kabisa dunia tunaoenda ni ya kisayansi, kwa hiyo kupitia sayansi mbalimbali tunaweza tukatatua matatizo mbalimbali yaliyopo kwenye jamii zetu. Na katika siku ya leo kupitia mashirika ya Umoja wa Mataifa ambayo yameweza kuhudhuria hapa, tunashukuru sana kwa kuwa nafasi ya mwanamke tumeweza kuona fursa ambazo zimejitokeza, ikiwa mojawapo kuanzisha malezi, kuingiza sayansi kwenye malezi.
Leo tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka 2022 tunaadhimisha siku ya mwanamke wa Afrika kwa maana ya Pan African Women's Day. Siku hii iliadhimishwa mara ya kwanza mwaka 1962. Kipindi hicho tukiwa hatujawa na Tanzania, tulikuwa na Tanganyika, na maadhimisho hayo yalifanyika Tanganyika, Dar es Salaam mwaka huo. Sasa kwa nini siku ya mwanamke wa Afrika? Siku ya mwanamke wa Afrika ni siku ambayo inalenga kukumbuka na kutambua ushiriki wa wanawake katika ukombozi wa bara la Afrika kwa kipindi kile. Lakini kwa sasa hivi tunafanya haya maadhimisho ili kutambua na kuhamasisha ushiriki wa wanawake katika masuala ya kiuchumi kwa maana ya uhuru wa kiuchumi. Na UNESCO tunashiriki sana kwenye hizi shughuli kwa sababu tuna ajenda ya kuhamasisha ushiriki wa mwanamke na watoto wa kike pamoja na vijana kwenye masuala mazima ya sayansi, teknolojia na ubunifu.
Kuna umuhimu mkubwa sana wa kuhimiza watoto wa kike kusoma science, na nashukuru wenzetu wameanza initiatives za kuifanya science kama kiwe kitu cha kawaida, na mimi kama mkurugenzi na mwanzilishi wa Mwanamke Initiative Foundation niwapongeze kwanza kwa juhudi hiyo. Sisi tunachukua pale, wao wanaanzia chini, kwa sababu wanasema wanaifanya science as a common good. Kwa hiyo wao wanaanzia chini chini kule, watoto wakisha kushajiika, sisi tunachukua hapa katikati ili wafike juu. Kwa hiyo kuna umuhimu sana na nichukue nafasi hii kuwasihi kina mama, kwa sababu sisi sana ndio walezi, tuhimize sana watoto wetu kusoma science, japo wanasema kwamba mtoto hapangiwi maisha, lakini tunaangalia kuna wale ambao wanaonyesha signs mapema kwamba hawa wanaelekea kwenye science, basi tuwawezeshe wafike ndoto zao.